Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji unayetutazama kupitia katika YouTube channel hii, television yetu pendwa ya Promover TV, Promover TV. Mimi naitwa Pastor Elisha Giligili na siku ya leo nitakuletea neno la siku. Katika neno la siku la leo tunajifunza somo linasema nguvu ya maono katika mafanikio yako. Nguvu ya maono katika mafanikio yako. Na mstari wetu mkubwa unatoka katika kitabu cha Methali sura ya 29 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Tunaona kitu ambacho kinazungumzwa hapa ni maono, kwamba maono ndiyo yanatufanya tuweze kujizuia katika jambo lolote. Kama unakuwa huna maono, huna ile picha ya hicho kitu, hujaona kutoka ndani kwenye macho yako ya ndani juu ya kile unachokihitaji, itakuwa ngumu kuweza kujizuia. Sasa maono yanafanyika kama kitu ambacho kinaweza kuwa ni kiongozi, kinakufanya ujizuie kufanya mambo mengine ambayo yanaweza kukufanya usifikie hatima yako, usifikie yale mafanikio unayoyataka. Kuna mahali unatamani kwenda, kuna sehemu unahitaji kufika, lakini njiani kuna vitu ambavyo vinaweza kuonekana ni vizuri kwa macho, lakini vikakutoa kwenye mafanikio yako, vikakufanya usifanikiwe. Kwa hiyo nguvu pekee inayokufanya uweze kufanikiwa na kufika unakotamani kwenda ni maono. Ndiyo maana tunaposoma kwenye kitabu kile cha Yoeli sura ya 28, sura ya pili mstari wa 28, Yoeli sura ya pili mstari wa 28, neno la Mungu linasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Mungu anaweka mkazo kwenye swala la maono kwa sababu maono ndiyo yanaweza yakawa ni dira yako. Kuna mahali unatamani kwenda na kuna vitu unatamani kufanya, mtu wa Mungu. Pasipo kuona inakuwa ngumu kuweza kufika kwenye hiyo destiny. Tunao mfano mzuri. Mfano huu tukitazama kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Matendo ya Mitume, tukiangalia kwenye hiki kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, tunaona kwenye ule mstari wa 6, sura ya 16 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Mstari wa 7, walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Mstari wa 8, wakapita Misia kuelekea Troa. Mstari wa 9 unasema, Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Mstari wa 10 unasema, basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Hapa ni mtumishi wa Mungu Paulo akiwa kwenye safari ya utumishi. Yeye binafsi na watu waliokuwa nao, kuna mahali ambako walitaka kwenda, lakini kama tulivyoona kwenye mstari wa 6, neno la Mungu linasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Wao walitamani kwenda kwenye nchi ya Frigia na Galatia, lakini Roho Mtakatifu akawakataza wasiende. Mstari wa 7 unasema walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Hizi ni sehemu ambazo wao walikuwa wanatamani kwenda, lakini Roho hakuwapa ruhusa. Lakini kwenye mstari wa 8 unasema wakapita Misia wakatelemkia Troa. Mstari wa 9, Paulo akatokewa na maono usiku. Akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Kwa hiyo wako Troa, anaona maono. Katika yale maono anamuona mtu yuko Makedonia. Kutoka mahali alipokuwepo na kwenda Makedonia ilikuwa ni mbali sana, ilikuwa ni umbali mrefu. Lakini kwa sababu alikuwa ameona yale maono usiku, na kulipokucha akawaeleza aliyokuwa nao. Wanasema kwenye mstari wa 10, basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Mstari wa 11, tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Tukikaa siku kadha wa kadha. Ni maono ndiyo yaliyowafanya waondoke Troa ili kwenda Makedonia. Hawakuangalia umbali, hawakuangalia kwamba tunapita kwenye bahari, hawakuangalia kwamba tunavuka bahari. Walisafiri zaidi ya siku mbili wakienda Makedonia. Ni nini kiliwapa uhakika wa kwenda? Ni maono. Yale maono ndiyo yaliwaongoza kwenda katika mji wa Makedonia, kwa sababu waliona kuna mtu amewaita, na walipofika walikaa kwenye ule mji siku kadha wa kadha. Maono ndiyo dira, maono ndiyo kitu kitakachokuongoza kwenye maisha yako. Mtumishi wa Mungu ambaye unanitazama, ili kusudi ufike kwenye hatua ambayo Mungu anataka ufike, ni lazima uione kwanza, ni lazima uone kwanza, ndiyo kisha uanze kwenda. Haijalishi mazingira uliopo leo, haijalishi huduma ulionayo sasa, lakini kama ndani yako umeona huduma kubwa, kama ndani yako umeona ushindi, lazima utafika. Kijana uliyeko masomoni, kijana unayenisikiliza, kama kwenye moyo wako ndani yako umeona ukifika mahali pa juu utafika. Vumilia, achana na mambo ambayo yanaweza yakakatisha ndoto zako, achana na mambo ambayo yanaweza yakaharibu destiny yako. Kuna marafiki ambao unaweza kuwaona ni wema leo, lakini wamekuja kuharibu destiny yako. Kama hujaona vizuri, watakutoa kwenye njia ya mafanikio yako, watakutoa kwenye njia ya ndoto zako. Nataka nikwambie, tunao ushuhuda mzuri kwenye neno la Mungu. Maandiko yanasema Amnon alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Daudi, na katika tamaduni mtoto wa kwanza wa mfalme ndiye alikuwa analisi kiti cha mfalme. Mfalme akifa, yeye ndiye anakuwa mfalme, lakini kwa sababu hakuwa na picha ya maono hayo vizuri moyoni mwake, alisikia ushauri wa rafiki yake, akambaka dada yake Tamari, na kupitia hapo alipoteza uhai na akapoteza ndoto aliyokuwa nayo. Kwa hiyo maono yako yataamua kesho yako. Haijalishi leo unapitia nini, haijalishi unaishi maisha gani, lakini wewe mwambie Mungu akupe maono, mwambie Mungu akufunue macho yako ya ndani, uone picha ya kule unakokwenda. Maono yamebeba ushindi, maono yamebeba mafanikio yako, maono ndiyo siri ya mafanikio yako. Anza kuona. Ni maombi yangu Mungu akupe kuona. Ni maombi yangu kama alivyoomba Mtume Paulo akisema, macho yenu ya rohoni yatiwe nuru. Aliwaombea watu wa Efeso, macho yao ya rohoni yatiwe nuru. Na mimi ninakuombea mpendwa unayetazama neno la siku, mwambie Mungu auishe maono yako, akupe maono kwa ajili ya destiny yako, akupe maono kwa ajili ya kesho yako. Haijalishi leo unaishije, haijalishi leo watu wanakuchukuliaje, lakini nataka nikwambie, baada ya miaka michache ijayo, Baada ya miaka 5 ijayo wewe ni mtu mwingine. Leo ni mwaka 2024. Baada ya miaka 5 kutoka sasa, wewe utakuwa ni mtu mwingine. Wewe utakuwa ni mtu mkubwa. Mtumishi wa Mungu, huduma yako itakuwa ni kubwa. Utakwenda mataifa na mataifa, utakwenda nchi na nchi, utafanya vitu vikubwa. Mwambie Bwana, nipe kuona, nipe kuona, nataka nione vizuri. Mtumishi wa Mungu Elisha akazingirwa na majeshi ya mfalme wa Shamu. Gehazi akatoka ndani akaiona ile hali, akarudi akamwambia mtumishi wa Mungu, ole wetu tufanye nini? Maana tumezingirwa. Elisha alimwambia, usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Kisha Elisha akaomba Mungu ili Mungu amfumbue macho yake Gehazi apate kuona. Gehazi alipofumbuliwa macho aliona kumbe kuna majeshi ya moto na farasi wa moto wamemzunguka Elisha pande zote. Mungu afungue macho yako uone ni vitu gani vilivyokuzunguka, ni utajiri mkubwa kiasi gani umekuzunguka, ni mpenyo mkubwa kiasi gani umekuzunguka kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, kwenye masomo yako. Ninakuombea, mwambie Mungu, ninataka kuona, nipe macho nione. Mungu akupe maono. Kama ulikuwa na maono umeyapoteza, mwambie Baba, nirejeshe tena maono yangu, kwa maana maono ndiyo yamebeba mafanikio. Maono ndiyo yamebeba kesho yako. Kesho yako imebebwa na maono yako. Kesho yako inategemea na jinsi unavyoona. Ukiona watu wanalalamika sana, jua hapo hakuna maono. Ukiona viongozi wanalalamika sana, jua taifa hilo halina viongozi wenye maono. Ukiona watu wanalalamika sana, jua maono yamepotea. Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, je, kipofu anaweza kumwongoza kipofu mwenzake? Hapana, wote watadumbukia shimoni. Maisha yako ili yasidumbukie shimoni, mwambie Mungu afungue macho yako. Maono yalimpeleka Paulo Makedonia, na mimi ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, maono yako yakupeleke mahali ambapo hujawahi kufika. Maono yako yakupeleke kwenye ndoto zako. Maono yako yakufikishe unakotamani kufika. Mungu ni mwaminifu na Mungu wetu hana upendeleo. Ninaomba kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji ambaye Baba umempa neema ya kusikiliza neno hili la siku. Haujamleta katika TV hii kwa bahati mbaya, haujamleta kwenye kipindi hiki kwa bahati mbaya. Ninajua Baba, huu ujumbe ulikuwa umeukusudia kwa ajili yake. Sijui mahali anapopita, sijui miba anayopitia, sijui changamoto alizonazo, lakini ninachojua wewe Baba unaweza kumuinua kwenye hiyo hali iwapo utampa maono. Baba, mpe maono mtazamaji huyo, huisha maono yake, huisha maono yake Baba, muishie maono yake, mpe kuona vema, yafumbue macho Bwana, kama ulivyofumbua macho ya Gehazi, fumbua macho ya mtazamaji huyu, fumbua macho aelewe ujumbe huu kwamba ni umetoka kwako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayetupenda, ndio maana ukamtoa mwanao wa pekee ili kila amwaminie asiangamie. Baba, achilia zawadi ya maono kwa kijana anayetutazama, achilia zawadi ya maono kwa dada binti anayetutazama, achilia zawadi ya maono kwa mtumishi wako anayetazama. Usimuache Bwana, kama jinsi ulivyomwonyesha Paulo yale maono katika mji ule wa Troa, muonyeshe na huyu anayetazama sasa, mfunulie Bwana. Umesema mwenyewe atasikia sauti ikimweleza njia ni hii aifuate. Sema na watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu ninajua unaenda kuhuisha maono ya kijana anayetazama kipindi hiki, enda kuhuisha ndoto za mzee anayetazama kipindi hiki. Umesema mwenyewe wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Ninaombea vijana wa taifa hili, ninaombea vijana wa televisheni hii ya Promover. Baba, Endelea kuyatamia maono yao, wape nguvu ya kustahimili. Najua umeweka mzigo mkubwa ndani yao. Hiki wanachofanya ni sehemu ndogo ya kile ulichowaonyesha. Ninajua Baba, ndani ya maono yao wanatamani kuwa na studio za kisasa, wanatamani kuwa na vifaa vya kisasa, wanatamani kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya ufalme wako. Baba, watendee sawasawa na haja ya moyo wao. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, ninaamini utafanya, ninaamini utatenda. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hayo na kuamini, amen. Kwa mawasiliano yangu unaweza kunipata kwa namba zifuatazo. WhatsApp natumia 0763 24 61 56. Tarudia tena 0763 24 61 56. Hiyo pia inapatikana WhatsApp, lakini namba nyingine ni 0764 600 600, 0764 600 600. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, pote ninatumia jina la Elisha Giligili. Kwenye TikTok ni Pastor Giligili. Ninakupenda sana, nikushukuru. Mungu akubariki sana. Shikilia maono yako, Mungu ni mwaminifu. Naitwa Pastor Elisha Giligili kutoka kanisa la Living Water International Ministries, Kahama, Shinyanga. Tunapatikana mtaa wa Mkwajuni. Mungu wa mbinguni akubariki. Tupo kata ya Mongolo. Barikiwa sana na Mungu akutunze.
Promover TV, a home of testimonies.